Uhali gani basi mpendwa mtazamaji wa TMC TV, na nichukue fursa hii kukukaribisha katika taarifa hii. Kukuletea taarifa hii utakuwa nami Matthew Jonas. Aliyekuwa katibu tawala wa wilaya Temeke Bwana Hashim Komba amekabidhi madaraka hayo kwa Bi Bupe Mwakibete ambaye ndiye anakuwa katibu tawala mpya wa wilaya ya Temeke. Makabidhiano hayo yamekuja kufuatia kuhamishwa kwa aliyekuwa katibu tawala wa awali Bwana Hashim Komba aliyehamishiwa katika manispaa ya Iringa. Makabidhiano hayo yamefanyika katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya manispaa Temeke maarufu kama Idi Nyundo na kuhudhuriwa na mkuu wa wilaya Temeke, waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi ya wilaya Temeke pamoja na mkurugenzi na watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Akizungumza katika hafla hiyo fupi ya makabidhiano hayo, Bwana Hashim Komba alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sina mengi ya kuzungumza sababu nashindwa niseme nini, lakini mimi nitoe shukrani. Moja ni kushukuru wewe mzee wangu, kwa hakika kwangu haukuwa bosi wangu. Kwangu mimi mzee Lianipa, wewe ulikuwa ni mwalimu wangu wa kazi. Uliibadilisha ofisi yako ikageuka ikawa ni darasa. Wakati mwingine ulikuwa ukiniita na mafaili tunayaangalia kwa pamoja. Ulikuwa ni mwalimu mzuri. Nilipoona nimepata uhamisho kwenda Iringa, nikaamini kwamba uhamisho huu haujaja kwa bahati mbaya. Yawezekana dhamira ya serikali ni kuona sasa elimu ambayo nimeipata kwako ninakwenda kuifanyia matendo kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa pamoja. Kwa nikuahidi tu mwalimu wangu, nitakwenda kuyazingatia yale ambayo ulinielekeza wakati wote. Na nimuombe ndugu yangu katibu tawala wilaya Temeke, tumtumie vyema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mwalimu wetu. Ninaamini yako mengi ambayo utajifunza, kwa sababu maisha yake yote mpaka tunamkuta kwenye umri huo amekulia na kuishi ndani ya utumishi wa umma. Kwa hiyo mengi utajifunza kutoka kwake. Mbili, kwa hiyo kubwa ambalo sisi tutaendelea kujifunza kutoka kwenu ni namna gani Temeke inakusanya, ni namna gani Temeke inatumia, na sisi tutayaiga yale mazuri ambayo tunaondoka nayo Temeke na kwenda nayo Iringa ili twende tukayaimarisha. Tutaiacha Temeke kubakia kama darasa kwetu sisi ambao tumetoka hapa. Mazuri tutaondoka nayo, tutakwenda kuyaimarisha, na changamoto ambazo tumejifunza hapa tutazichukua pia kama fursa ili tuweze kufanya zaidi na zaidi. Mara baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimalize kwa kukushukuru tena kwa namna ambavyo umeweza kunilea na kunikuza kwenye utumishi huu wa umma. Nikutakie kazi njema dada yangu Bupe. Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana tena, kwa sababu safari ya utumishi wa umma ni kuzunguka leo hapa, kesho kule na wakati wowote ule. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibuni sana Iringa.
Pia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Temeke alizungumza kwa niaba ya watumishi wote wa manispaa Temeke na alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekutana na Hashim Komba akiwa ndio nafasi yake ya kwanza kuwa katibu tawala katika halmashauri hii. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi na yeye, ilikuwa ni vigumu kuweza kuamini kwamba ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa katibu tawala katika utumishi wa umma. Lakini niseme kwamba ilikuwa ni vigumu pia kumtofautisha yeye na wakuu wa idara. Na watu wengine walikuwa wanaweza kufikiri kwamba naye ni mkuu wa idara katika idara za halmashauri, kwa jinsi ambavyo tulikuwa jirani, tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Sina mashaka na utendaji wake kwa anakoenda. Iringa ni manispaa kama ilivyo manispaa ya Temeke, lakini manispaa ndogo kulinganisha na manispaa ya Temeke. Kwa hiyo nina uhakika kwa uzoefu ambao Hashim umeupata hapa Temeke, Iringa utafanya kazi kama mtu ambaye amekuwa katibu tawala kwa miaka mingi sana. Changamoto, bahati nzuri nimefanya kazi Iringa, najua nazifahamu changamoto nyingi na nadhani tumezungumza wote, tumeelekezana vizuri. Nina uhakika unaenda kuifanya kazi kwa amani sana, na nina uhakika pia kwa sababu watumishi wa kule nawajua, nimekuwa Eleza mambo mengi, na bahati nzuri naenda kukutana na RC ambaye tulikuwa tumefanya kazi pamoja na yeye hapa. Kwa hiyo najua ni kipande cha Dar es Salaam kimehamia Iringa, na nadhani kazi itakuwa ni nzuri zaidi kwako wewe hapa. Sina mashaka na wewe. Temeke kuko vizuri. Unaowaona hapa ni wakuu wa idara. Utafanya nao kazi vizuri. Wakina dada wako wengi humu, wakina mama wako wengi na wanafanya kazi vizuri sana. Na bahati nzuri na maafisa tarafa ambao wote ni kina mama na ni wazoefu. Uwe na amani kabisa. Wewe ni memba wa CMT, kwa maana kwamba wewe ni mjumbe wa vikao vya halmashauri. Hata kama itakuwa mara yako ya kwanza, lakini una nafasi kubwa ya kujifunza vitu vingi kwa muda mfupi na utaelewa kwa muda mfupi vile vile. Tuna ushirikiano mkubwa na tutakupa ushirikiano mkubwa sana katika utendaji wako wa kazi, kwa sababu tunaamini tunayoyafanya na uliopanga kuyafanya ni katika kuwatakia mema wananchi wa wilaya ya Temeke, ambayo ndio jukumu letu kubwa kama watumishi, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo sahihi na bora kwa watumishi wetu, kwa wananchi wetu. Kwa hiyo naamini ulichopanga kukifanya ndicho hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba utapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwangu moja kwa moja, lakini na kwa watumishi wote ambao utakuwa unafanya nao kazi moja kwa moja. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, wala usijisikie mnyonge kwamba Hashim alikuwa hapa amefanya kazi kubwa. Ninaamini utafanya kazi kubwa zaidi kuliko Hashim, kwa sababu unaingia na nguvu mpya ambayo na hakika na sisi tutakupa support kubwa pia vile vile, ili tuweze kushirikiana kama ambavyo tulikuwa tunashirikiana na Bwana Hashim. Mimi nikukaribishe sana Manispaa ya Temeke na nikutakie kila la heri na nikupongeze pia kwa kuteuliwa kufanya kazi katika halmashauri hii ambayo ni halmashauri kubwa na ina mambo makubwa vile vile na inafanya kazi vizuri pia vile vile. Nina uhakika umepata taarifa zetu za Nane Nane juzi tulivyoshiriki ushiriki wetu. Ile ni mambo machache ambayo utakuta kuna mambo mengi ambayo tumefanya mazuri. Madiwani wetu wako hapa. Wako madiwani kutoka vyama mbalimbali, lakini wanapofanya kazi kwenye vikao vyao huwezi kuamini kwamba kuna vyama tofauti tofauti. Unaweza kufikiri baraza hili linaundwa na chama kimoja. Kwa hiyo uwe na amani, unakutana na halmashauri ambayo imetulia, haina matatizo. Ni halmashauri ambayo inafanya kazi vizuri, watumishi wake na madiwani wake wanafanya kazi vizuri kwa ushirikiano, wala hakuna mashaka na utafanya kazi kwa amani kabisa. Mimi nikutakie kila la heri katika kazi zako.
Naye mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Mheshimiwa Abdallah Chaulembo akimkaribisha katibu tawala mpya alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tushirikiane kuhakikisha hivi vikundi, sijui majukwaa ya uwezeshaji ya kina mama, tunatafuta njia maalum ya kuweza kuyafanya yafikie pazuri na malengo yao yaweze kukamilika. Yako mambo mengi ukikutana nayo yale majukwaa utayapata, ambayo hayo sasa yawe kiungo kutuletea sisi hapa waheshimiwa madiwani ili tuweze kufanya. Tunao watendaji wazuri, wakuu wa idara wazuri. Tutakapokuja kwenye vikao vyetu mtaona namna tunavyokwenda na tunavyoendesha halmashauri yetu. Tunao madiwani weledi, wana uwezo wa kupambanua mambo, wana uwezo wa kusimamia mambo, na ukiona madiwani wanasema, basi kuna mahala wameona kuna mapungufu. Kwa ukiona tunasema, wataalamu wakitupa utaalamu wao, hebu wewe nenda kafanyie kazi, alafu utakuja kupata kweli.
Naye katibu tawala mpya wa wilaya ya Temeke Bi.Bupe Mwakibete akizungumza katika hafla hii, yeye aliomba ushirikiano na wafanyakazi pamoja na wananchi wote kwa ujumla.
Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa madiwani, mstahiki meya na kamati zote pamoja na watendaji, na imani kabisa kila mtu yuko pamoja na serikali katika kuwahudumia wananchi wa wilaya ya Temeke. Sina mengi sana kuongea, zaidi tu ni kuomba na kuendelea kuwaomba ushirikiano wenu katika kazi. Asanteni sana.
Mpendwa mtazamaji, hadi kufikia hapo basi tumefikia mwisho wa taarifa hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Matthew Jonas. Usisahau basi kusubscribe channel hii ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazojiri katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwa heri kwa sasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mara baada ya kukabidhi nyaraka hizi, nitamke rasmi kwamba nimeiachia ofisi ya Katibu Tawala wilaya ya Temeke. Dada yangu Bupe, Mungu akutangulie. Karibu sana.